Nimelelewa Kenya, hapa ndipo nyumbani, pengine sipatambui. Hapa ndipo nyumbani, pengine sipatambui. Damu yangu Kenya, asili yangu Kenya, Damu yangu Kenya, asili yangu Kenya, Hapa ndipo nyumbani, pengine sipatambui. Hapa ndipo nyumbani, pengine sipatambui mama.
Naienzi Kenya yangu, naipenda sana. Naienzi Kenya yangu, ni fahari yangu milele. Milele. Naienzi Kenya yangu, naipenda sana. Naienzi Kenya yangu, ni fahari yangu milele. Milele. Milele.
Kuna milima na tambarare, yote yapendeza, mito ya maji safi, yote yavutia, mbuga tunazo, kilimo pia, tunaishi kwa upendo, sisi wazalendo, daima tukaze mwendo pamoja.
Naienzi Kenya yangu, naipenda sana. Naienzi Kenya yangu, ni fahari yangu milele. Milele.
Milele.
Nikitaka majani naenda Kericho, nikitaka samaki naenda Kisumu, naogelea Mombasa, Raha starehe, tamaduni za kwetu nzuri sana we.
Kenya, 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 Kenya.
Naipenda nchi yangu, toke hapa niende wapi? Naona raha sina tabu, pendo kwetu ndiyo kazi.
Kericho, nikitaka samaki naenda Kisumu, naogelea Mombasa, raha starehe, tamaduni za kwetu nzuri sana we.
Kenya, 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 Kenya,
Nikitaka majani naenda Kericho, nikitaka samaki naenda Kisumu, naogelea Mombasa, raha starehe, tamaduni za kwetu nzuri sana we.
Kenya, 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 Kenya.
Nikitaka majani naenda Kericho, nikitaka samaki naenda Kisumu, naogelea Mombasa, raha starehe, tamaduni za kwetu nzuri sana we.
Kenya, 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 Kenya,
Nikitaka majani naenda Kericho, nikitaka samaki naenda Kisumu, naogelea Mombasa, raha starehe, tamaduni za kwetu nzuri sana we.
Kenya, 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 Kenya.
Basi tunapoendelea na burudani, naomba nitangaze kwamba wakati wa mankuli utakapofika, tutapewa supu tukiwa tumeketi kwenye viti vyetu. Soup will be served.
Na kisha baada ya hapo itakuwa self service.
Basi tukiendelea kungoja, niwajulishe ya kwamba tumebarikiwa kuwa na wageni ambao pia watakuwa nasi adhuhuri ya leo. Tuko na Banja, Prime Minister Uganda, Prosper Bazombanza, Deputy President wa Burundi, na pia Mheshimiwa Rais John Dramani Mahama, Rais wa Jamhuri ya Ghana. Hao ni wageni ambao pia watakuwa nasi adhuhuri ya leo na hivi karibuni watafika, tukingoja our host Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto wakiwa pamoja na mama wa taifa Bi Rachel Ruto. Hebu turudi kwa burudani.
Kenya, eh. Whoa. Nchi yenye bidii ya watu waliojitahidi, viatu vyao ni shahidi ya zao bidii, uzalendo na ya watu, raha raha tupu, furaha kuu, machweo wapate shambani, ni leo kesho shukurani kwa Mola na kwa baraka. Kenya ni nchi yetu we,
Hakuna matata, hakuna hata.
Kenya ni nchi yetu we.
Hakuna matata, hakuna hata.
Asubuhi jua la chomoza na kung'aa kwenye ardhi bora, sura zilizong'arishwa na mbuga za kila aina,
Wafunga virago waenda wapi?
na vyote vi hapa nyumbani.
Kenya, oh, Kenya, oh, Kenya.
Songea karibu nani, utazame jinsi sisi tumedumisha amani nchini Kenya, Kenya ni nchi yetu we.
Hakuna matata, hakuna hata.
Kenya ni nchi yetu.
Hakuna matata, hakuna hata.
Haya basi, Peu Band, naomba tafadhali we take a pause. Bishe Presidential Escort Band ili waweze kutupa burudani kidogo tukiendelea kungoja under the directorship of Sam John Wambura ili tuweze kujiandaa tukingojea kuanza rasmi sherehe yetu ya siku ya leo. Na vile nilivyowaelezea mbeleni, Rais wa Jamhuri ya Kenya akishafika, tutaanza na wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Ghana, ikifuatwa na wimbo wa taifa wa Kenya, kisha tuendelee na investitures. Kwa sasa nawakaribisha Presidential Escort Band under the directorship of Sam John Wambura to give us some soft entertainment as we wait for His Excellency the President together with Her Excellency the First Lady to join us for Jamhuri Day 2025 luncheon. Twende kazi.
Hebu tuwashukuru kwa makofi tafadhali. Wamefanya kazi murwa kabisa, wakiendelea kututumbuiza na kutupa burudani, tukiendelea kungoja kuanza kwetu rasmi kwa sherehe yetu ya luncheon siku ya leo, Mashujaa Day 20, I mean, Jamhuri Day 2025. Basi tukiendelea kusikiza, naomba tafadhali wale ambao tumesimama tuweze kuketi. All of us that are still standing, kindly find your seats and take your seats so that we allow our protocol officers to ensure that we are ready to begin. So once you have found your sitting position, I kindly request that you take your seat. I respectfully request that you take your seat. That will allow us to ensure that we are ready to begin our session this afternoon. And again, for those that may have missed the initial announcement, we will begin the luncheon as soon as His Excellency the President, together with Her Excellency the First Lady, join us as our host. We'll start the session with two anthems, starting with the national anthem for Ghana, followed by the national anthem for Kenya, at which we'll do while standing. After that, we shall have a session, what we call the installation or conferment of investitures, which are presidential honors that are given to citizens. And after that, we shall then proceed to have our lunch. The luncheon is not concluded until we have what we call the beating of the retreat, which you will see it's a colorful event.
And one way that you can tell that we're coming to the end is when the flags will be lowered. Before the flags are lowered, the ceremony is not over. And for those of us on the presidential dais, I kindly request we remain seated at all times until guided otherwise. Unless you need to use the washroom, kindly let's take our seats. So even when the president stands after lunch, will require that you remain seated. Those of us who are on the presidential dais, kindly let us adhere to this protocol. There are reasons for it. So we shall remain seated even after lunch when the president stands. He will be continuing with the ceremonies, and until the beating of the retreat, the ceremony is not over. For now, we'll continue with some more entertainment from the Presidential Escort Band. Karibu.
Yeah. Check.
Hawajakataa makofi. Tuwapigie makofi tafadhali. That's the Presidential Escort Band giving us some wonderful pieces of entertainment as we continue to wait for His Excellency the President, together with Her Excellency the First Lady, our host, to join us, and then we proceed. For now, I'll invite the Presidential Escort Dance Band to give us some bit of entertainment also as we continue to wait. The jazz band, twende kazi.
Kenya, hey. Whoa.
Waliojitahidi viatu vyao ni shahidi ya zao bidii. Uzalendo nguzo kuu ya watu, kwa upendo baina ya watu, raha raha tupu, furaha kuu, machweo wapate shambani, ni leo kesho shukurani kwa Mola na kwa baraka. Kenya ni nchi yetu
Hakuna matata, hakuna hata,
Kenya ni nchi yetu
hakuna matata, hakuna hata.
Asubuhi jua la chomoza na kung'aa kwenye ardhi bora, sura zilizong'arishwa na mbuga za kila aina,
Wafunga virago waenda wapi?
na vyote vi hapa nyumbani.
Kenya, oh, Kenya, oh, Kenya.
Songea karibu nani, utazame jinsi sisi tumedumisha amani nchini Kenya. Kenya ni nchi yetu
Hakuna matata, hakuna hata,
Kenya ni nchi yetu
hakuna matata, hakuna hata,
E Mungu nguvu yetu, lete baraka kwetu. Nguvu zako ndizo nuru, kaondoa machungu, kazindisha undugu na ukatupatia uhuru. Nchi bomba na mandhari salama Kenya, yasifiwa nazo mbuga za wanyama tena. Ukabila chuki tuweke kando, tumetoka mbali na mambo bado. Tuungane na tuishi kwa upendo, amani itadumu kwa kila kiwango. Tuungane na tuishi kwa upendo, amani itadumu kwa kila Kenya ni nchi yetu
Kwa kila kiwango.
hakuna matata, hakuna hata,
Kenya ni nchi yetu
hakuna matata, hakuna hata,
Kenya ni nchi yetu
hakuna matata, hakuna hata,
Kenya ni nchi yetu.
hakuna matata, hakuna hata.
Pongezi kwenu magwiji kwa kuitimiza ahadi. Kenya yetu twaienzi, baraka zake Mwenyezi zetu sisi ni pongezi, na twawatakia heri, Mola akawabariki, roho zenu ziwe pema peponi. Mzee Jomo Harith kuna Gidi,
Kwenu hatuna usemi,
Muta Tom Mboya na Ngei,
yote sisi twawatakia heri.
Achieng' Oneko na Dedan Kimathi, dua njema twapatoka moyoni, Martin Shikuku walijitahidi, pamoja na Oginga Jaramogi, Koitalel Samoei, twafurahia tunao magwiji, Bildad Kaggia Hamati,
Kagia Hamati, pongezi kwenu wadadi, Basi sote tufurahi, furahia uhuru wa yetu nchi. Ahadi leo imetimia kwa Wakenya wote kufurahia. Vigelegele vivume.